Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na tutaangazia yale ambayo amepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Mkononi na gazeti Mwananchi na gazeti Tanzania Daima sauti ya watu na gazeti Habari Leo na gazeti Mtanzania na gazeti Nipashe na katika michezo gazeti Bingwa, Mwanaspoti. Hayo ndio magazeti niliyokuwepo nayo. Tukianza na gazeti Mwananchi, katika ukurasa wake wa juu umeandika majibu 6 ya JPM kwa viongozi wa dini. Hoja za viongozi wa dini ni demokrasia, kubeti yaani kamari, ajira, korosho, kamata kamata, maji, ibada, uwekezaji, mavazi na chaguzi. Na Mbowe Matiko atimiza miezi miwili mahabusu, safari bado. Ukurasa wa 6 una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa pili umeandika aliyekuwa Dedo Rombo wenzake kortini uhujumu. Na uchaguzi AU EU wabariki ushindi wa Tshisekedi DRC. Tohara ilivyomponza mtoto hadi kukatwa miguu yote, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa michezo umeandika Simba mbao za peta 2-1 ushindi wa Simba dhidi ya AFC Leopards, 4-3 ushindi wa Mbao dhidi ya Gor Mahia kwa penalties, na 47 dakika Simba iliyopata bao la ushindi. FIFA yabariki kifungo cha Wambura. Na hizo ndo dondoo za habari zilizopo katika gazeti hili la Mwananchi. Nikishika sasa gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, katika ukurasa wake wa juu kabisa imeandika viongozi wa dini watema nyongo Ikulu. Mmoja amtahadharisha asiongeze muda, mwingine ataka aruhusu watu kuzungumza. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Na kortini kwa kumhusisha JPM na sakata la trilioni 1.5, ukurasa wa 5. Udasa yadai serikali bilioni 12, ukurasa wa 3 una habari hiyo. Ukurasa wa pili, mgambo wawili kizimbani kwa kuomba rushwa. Na ukurasa wa 8 umeandika kesi ya kigogo TAKUKURU ya kwama. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo huu wa gazeti la Tanzania Daima, katika Simba sasa kuivaa Bandari ya Mwalala, Mbao FC yaivua ubingwa Gor Mahia, na Mwinyi Zahera anasema tukutane TPL, ukurasa wa 16. Na katika ukurasa wa burudani anasema buriani gwiji wa muziki Afrika Oliver Mtukudzi, ukurasa wa 18. Hizo ni dondoo za habari na za michezo na burudani zipo katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa juu limeandika viongozi wa dini washtaki watendaji, ukurasa wa pili. Wachezaji kamari nao wakaangwa, ukurasa wa pili. Mwanamke amchinja mwanawe kwa wivu wa mapenzi, ukurasa wa pili. Mwanamke amchinja mwanawe kwa wivu wa mapenzi, ukurasa wa pili. Habari ya kusikitisha kidogo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo ukiwa ni ukurasa wa michezo huu umeandikwa Simba mbao za takata, FIFA wabariki kifungo cha Wambura, na Serena Hoi Australian Open, ukurasa wa 22. ZFA walia na rushwa katika soka, ukurasa wa 23. Dondoo za habari za michezo hizo zilizoko katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa gazeti Mtanzania fikra ya kinifu Alhamisi ya leo imeandika katika ukurasa wake wa juu, viongozi wa dini wampa neno JPM, ukurasa wa 4. Na UDSM wadai maslahi yao, ukurasa wa pili. Tanzania miongoni mwa nchi zenye kiwango cha juu cha ukoma, ukurasa wa 3. Jela miaka 30 kwa shambulio la ngono, ukurasa wa 3 limeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima leo umeandika Simba mbao zaibeba Tanzania, na FIFA yamfungia Wambura maisha. Katika burudani, Kylie Jenner athibitisha kufunga ndoa. Wale wapenzi wa masuala ya mitindo wanamfahamu. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa juu, Nipashe Mwanga wa Jamii imeandika viongozi wa dini walia na kamari, wamwomba JPM kuingilia kati, wadai inakinzana na kauli mbiu ya hapa kazi tu, mwenyewe awajibu na kusema. Majibu yako katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe.
Hapa akinukuliwa Zaidun Adimje, kiongozi wa dini huyu, anasema vijana wengi sasa wameelekeza nguvu kwenye kamari. Na Askofu Cheo anasema kuna uhaba wa ajira nchini, zipo fani ambazo mhitimu hawezi kujiajiri. Na Sheikh Musa Kundecha anasema kujengwe nyumba za ibada maeneo yenye mkusanyiko wa watu wengi kama vile uwanja wa ndege. Na bosi TIC amvaa Tundu Lissu, kurasa wa 3. Udasa yaibua mambo mazito, kurasa wa 3 pia. Na yaliyomo katika ukurasa wa 4, mmoja afariki, watatu wafukiwa kifusi mgodini. Ukurasa wa 26, mvua ya dakika 30 yatikisa msafara wa RC. Mtoto mchanga afa kwa kuliwa na panya, ukurasa wa 3. Na kila mwaka tunazika darasa na nusu wazazi, shule nzima watoto. Ukurasa wa 13 umeandika hivyo, hiyo imetoka huko Shinyanga. Ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe imeandika Simba yaitaka Everton sasa kuivaa Bandari FC kesho, Mbao wakianza na Kariobangi Sharks kabla ya kwa mwendelezo wa habari hii katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Sababu FIFA kumfungia Wambura maisha ziko katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Na kilichomuua Oliver Mtukudzi, ukurasa 31 imeandikwa hapo katika gazeti hili la Nipashe. Sasa nashika magazeti ya michezo. Gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa juu imeandika Ozems awapoteza maboya Al Ahly. Awapoteza maboya Al Ahly. Van der Sar bosi mpya Man United, ukurasa wa 22. Simba SC ya nguruma SportPesa, ukurasa wa pili. Mbao ya wangoa mabingwa watetezi Gor Mahia. Ajibu apata mtihani mzito Yanga, ukurasa wa pili. Na Pondamali la wamani kisa Kindoki, ukurasa wa pili. Emery afunguka kutomtumia Torreira, ukurasa wa 10 umeandika habari hivyo. FIFA ya mzika rasmi Michael Wambura, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anasema unatuvuruga tu, mashabiki Chelsea wampasukia Sarri, wamfananisha na Wenger. Katika nukuu hapa nasema siwezi kumtetea Sarri, nafikiri hali ni mbaya, kila siku yeye ni wa kufanya makosa tu, nataka atimuliwe kwa sababu anakera bwana. Van der Sar bosi mpya Man United, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Ramsey Rodriguez kupishana Arsenal, ukurasa wa 9. Guardiola anasema Mendy jitambue, mimi si baba yako. Ukurasa wa 23 umeandika habari hiyo. Ibrahimovic anasema Kane unasubiri nini Tottenham, ukurasa wa 23. Matajiri PSG wachomolewa milioni 260, ukurasa wa 23 pia una habari hiyo kwa kina, habari ya michezo kutoka gazeti la Bingwa. Na nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Mwanaspoti likiwa ni gazeti la michezo pia hili, katika ukurasa wake wa juu umeandika kumekucha Simba, MO Dewji kushusha rungu zito, na mabadiliko Msimbazi, mfumo mpya umeanzishwa wa kupima utendaji. Yanga sasa wapiga goti kwa Zahera, akimbilia kushtaki CAF. Waamuzi ligi kuu, kuna mambo yanafanyika nashindwa kuelewa, labda kuna sheria tofauti na maeneo mengine ya TFF, wako kimya tu. Wambura amalizwa rasmi FIFA. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti una habari hiyo kwa kina. Na roho mbaya United ya goma kuipa Arsenal Eric Bailly. Na Kompany anasema kwa Kompany kwake mshahara sio issue. Ukurasa wa 11 una habari hiyo ya michezo kwa kina. Na mtazamaji, haya ndio, huu ndio ulikuwa muda wa mapitio ya magazeti, nami nimekamilisha na magazeti ya michezo. Baada ya mapumziko mafupi, mada ya siku itafuata. Tafadhali endelea kubaki nasi.